Jinsi nilivyo nimebarikiwa, na hakuna laana iliyo na nguvu ya kunifikia katika jina la Yesu. Mimi ni kizazi ambacho kimebarikiwa katika jina la Yesu. Sema, katika mji huu nitafanya vizuri, nitaendelea vizuri katika jina la Yesu. Sema kibiashara, natangaza kuendelea vizuri. Sema kikazi, natangaza kuendelea vizuri. Sema katika mji huu nitafurahia afya bora. Sema katika mji huu nitafurahia afya bora, nitatembea kwa afya bora katika jina la Yesu. Sema kifo haina mamlaka juu ya maisha yangu. Sema kifo ya kutumwa, kifo ya kurushwa, kifo ya kuachiliwa, watu wanaonitakia kifo, sema haina nguvu juu ya maisha yangu. Sema haina nguvu kwa maisha yangu. Wanaonitakia mabaya, wanaoniwazia mabaya, wanaoniombea mabaya, mabaya yenu hayatanipata, hayatanipata. Natangaza milango ya maisha yangu kufunguka. Natangaza kila sehemu ya maisha yangu ambayo imefungwa inafunguliwa leo, inaachiliwa leo, inaachiliwa leo katika jina la Yesu. Maisha yangu inaachiliwa kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amen. Dakika moja niongee machache kuhusu nguvu ya maombi. Sema nguvu ya maombi. Ambia jirani, nguvu ya maombi. Maombi iko na nguvu, maombi iko na uwezo, na maombi ni nguvu. Maombi si mawasiliano tu ambayo huwa tunatumia kuwasiliana, sio hiyo peke yake, lakini ni vizuri kwa fikra zako uelewe ya kwamba maombi ni nguvu. Maombi iko na nguvu, maombi iko na uwezo, ili kila mara unapoingia kwenda kuomba unapaswa kuwa na ufahamu maombi iko na nguvu, maombi iko na uwezo. Mara nyingi tunaweza tukasema wateule wengi wanajua maombi ni ya kuomba tu Mungu. Nikiwa na shida ninaenda kuomba, nataka kuongea na Mungu naenda kuomba, nina mahitaji yangu naenda kuomba, nataka hii naenda kuomba. Leo nataka ujue, kando na hiyo, maombi ni nguvu, maombi ni nguvu, maombi iko na uwezo, kumaanisha ya kwamba maombi iko na uwezo ya kusababisha vitu vifanyike. Geuka mwenzako mwambie maombi iko na uwezo. Kwa sauti mwambie mwenzako maombi iko na uwezo ya kusababisha vitu vifanyike, ya kusababisha vitu vitendeke. Maombi iko na uwezo kwa biashara yako, kwa maisha yako, kwa kazi yako, mahala popote. Jua ya kwamba hii maombi iko na uwezo ya kusababisha vitu vianze kufanyika kwa maisha yako, kwa biashara yako, kwa ndoa yako, kwa familia yako. Iko na uwezo. Kila mara unapoazimia kuomba, ujue vitu vitafanyika. Geukia jirani mwako, mwambie kila mara ukiomba vitu vinafanyika. Ni vizuri uelewe maombi inasababisha, inafanya nini? Inasababisha vitu vifanye nini? Vitendeke. Vitu ambavyo vinatendeka vibaya, mahali ambapo kumenyamaza hakuna uhai. Maombi iko na nguvu ya kuleta uhai. Maombi iko na nguvu ya kusababisha mahali kulikuwa hakuna chochote kitu ianze kuonekana. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Maombi Na nguvu ya kutingiza misingi mibaya. Matendo ya Mitume 4:31. Baada ya wao kuomba, mahala ambapo walikuwako pakatingizika. Pakafanya nini? Mahala ambapo walikuwako pakatingizika. Niko hapa kukuencourage, zoea kuomba kwa nyumba yako, zoea kuomba kwa kazi yako, zoea kuomba ukiwa kwa gari, zoea kuomba ukiwa mahali popote, maana kila mara ukiomba, penye uko ukiomba, lazima itatingizwa. So kama kuna misingi mibaya katika nyumba yako, kama kuna misingi mibaya katika kazi yako, ukiomba haitabaki imesimama, itatingizika na itaangushwa chini. Maana maombi ndiyo iliyo na nguvu ya kutingiza misingi. Maombi ndiyo iliyo na nguvu ya kutingiza misingi. Haya, wachana na hiyo sasa. Wachana nayo. Maombi ndiyo iliyo na nguvu ya kufanya nini? Ya kutingiza misingi. Jambo lingine andika, maombi iko na nguvu mbili. Maombi iko na nguvu mbili. Kuna nyingi, mimi nasema mbili. Nambari ya kwanza, maombi iko na nguvu ya kufungua. Maombi iko na nguvu ya kufungua. Sijui ni nini ungelipenda kufungua kwa maisha yako. Maombi iko na nguvu ya kufanya nini? Ya kufungua. Maombi iko na nguvu ya kufungua. Na nambari ya pili, maombi iko na nguvu ya kufunga. Maombi iko na nguvu ya kufanya nini? Ya kufungua. Na maombi iko na nguvu ya kufunga na ya kufungua. Lakini hatujaambiwa inafunga nini ama inafungua nini. Ni kwa sababu katika maisha yako kuna mambo mengi sana ambayo unapaswa kufunga. Kuna mambo mengi sana ambayo unapaswa kufungua. Sasa tunaelezewa maombi iko na uwezo ya kufungua na iko na uwezo ya kufunga. Ni nini hautaki kwa maisha yako? Funga. Ndio kama zako mwambie funga. Ni nini hautaki kwa maisha yako? Fanya nini? Funga. Ni nini unataka kwa maisha yako? Fungulia. Kila mara unapoingia kuomba, nataka ujue maombi iko na uwezo. Jambo lingine, maombi iko na nguvu ya kukuweka huru na maombi iko na nguvu ya kukufungua. Nisaidiwe na nchi. Nani mwingine anaweza kufungua? Nguo itaanguka, sio? Sifungue alafu dress ianguke chini tena. Nisaidie. Alafu mtu akuja hapa juu na kiti. Mtu akuja na kiti hapa juu. Nimesema maombi iko na nini? Kumbuka nataka tuombe. Sasa nakuonyesha vile maombi inafanya. Haya. Huyu kijana wangu anachukua video sawa. Kuja hapa Bolton. Kaa chini. Nimesema maombi iko na nguvu ya kufanya nini? Ya kukufungua na iko na nguvu ya kukuweka huru. Funga mkono wako. Haya, ni nini tunamfanya huyu? Ni nini tunamfanya huyu? Tunamfunga. Bolton amemfunga. So maombi iko na nguvu ya kufanya nini? Ya kumfungua. Sawa sawa. Haya, funga maguu. Maombi iko na nguvu ya kufanya nini? Ya kufungua ambaye amefungwa. Sasa hapa tunaona huyu kijana amefanywa nini? Amefungwa. Sasa hii ni kufungwa katika ulimwengu.
Wa roho. Ile video ndio nilikuwa nataka inisaidie kukuonyesha kufungwa katika ulimwengu wa roho. Sasa huyu kijana amefungwa, ni yeye amefungwa. Sikiliza, kumaanisha ya kwamba katika ulimwengu wa kiroho huyu mtu hawezi enda mahali, hawezi fanya chochote. Nambari ya kwanza, maombi iko na nguvu ya kukufungua. Nambari ya pili, kuja hapa, maombi iko na nguvu ya kukuweka huru, kukufungulia. Maombi iko na nguvu ya kukufungua wewe ambaye umefungwa, na maombi iko na nguvu ya kukufungulia. Kuna tofauti ya kufungwa na kufungiwa. Kuna tofauti ya kufungwa na kufungiwa. Sasa huyu sijamfunga, nataka kumfungia. Halo, halo, huyu hajafungwa, nataka kufanya nini? Sasa huyu ninamfungia, ninamuingisha kwenye chumba. Sawa sawa, nafanya nini? Namuingisha kwenye chumba, kisha baadaye ninamfungia. Wakati amefungiwa haonekani, wakati amefungwa anaonekana. Wakati amefungiwa haonekani, wakati amefungwa anaonekana. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba huyu ako na shida. Kwa sababu gani? Mikono yake haiwezi fanya kazi, miguu yake haiwezi fanya kazi. So huyu ako na shida kwa mguu na ako na shida kwa mikono. Tunaelewana? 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 Niongeze point. Maombi iko na nguvu ya kutoa shida kwako, na maombi iko na nguvu ya kukutoa kwa shida. Huyu ako na shida, huyu ako kwa shida. Umeelewa hiyo vitu viwili? Huyu ako wapi? Huyu ako wapi? Maana ni yeye amefanya nini? Ni yeye amewekwa. Huyu sio yeye amewekwa. Huyu ni shida imewekwa kwake, lakini huyu amewekwa kwa shida. Geukia jirani umwambie kuna kuwekewa shida na kuna kuwekwa kwa shida. Nisaidie kuhubiri, nisaidie kuhubiri, nisaidie kuhubiri. Mwambie kuna kuwekwa kwa shida na kuna kuwekewa shida. Sasa uko na shida ama uko kwa shida? Huyu ako kwa shida kwa sababu ni yeye, ni nani? Ni yeye amewekwa. Huyu ako na shida kwa sababu ni yeye amewekewa shida. Amewekewa shida. Kati ya hii shida na hii shida gani afadhali? Kati ya hii shida na hii shida gani afadhali? Afadhali kuwekewa shida ama afadhali kuwekwa kwa shida? Kati ya kumwagiwa mafuta moto na kuwekwa ndani ya mafuta moto, gani unaona ni afadhali? Gani afadhali? Kumwagiwa mafuta moto, maana unaweza toroka, lakini kuwekwa ndani ya mafuta unachemuka. Lakini ukimwagiwa hiyo ni tofauti, maana inamwagwa na hiyo inafanya nini? Inaisha kumwagiwa, then unabaki ukiumia. Lakini wa kuwekwa, geukia mwenzako mwambie uko kwa gani? Geukia jirani mwambie uko kwa hii ama uko kwa ile. Wewe uko wapi? Ni wewe uko na shida ama ni wewe uko kwa? Sasa maombi, nataka tuombe. Geukia mwenzako mwambie nataka tuombe. Maombi, sema maombi iko na nguvu ya kukutoa mahala umewekwa. Maombi iko na nguvu ya kufanya nini? Ya kukutoa. Na tena maombi iko Maombi iko na nguvu ya kukutoa mahala wamekuweka, mahala umewekwa. Maombi iko na nguvu kwa sababu wapendwa, kuna mahala kwingi si wewe umejiweka, ni kuwekwa umewekwa. Kuna vitu vingi sana ni watu wamewekwa kwa shida na ni watu wamewekewa. Sasa leo nataka tunapoomba, kama umewekwa, maombi yako ikutoe kwa jina la Yesu. Nasema kama umewekwa, maombi yako ikutoe katika jina la Yesu. Na kama umewekewa, maombi yako pia itoe. Kama umefungwa, maombi yako ikufungue. Na kama umefungiwa, maombi yako ikufungulie. Sema Yesu nifungue. Sema Yesu nifungue. Maombi inafanyaje? Inakuja, inaanza kwenda katika ulimwengu wa roho, inaanza kukufungua, inaanza kukufungua, inaanza kukufungua. Huyu alikuwa amefungiwa, hawezi tembea. Maliza kufungua. Maliza. Huyu alikuwa amefungiwa, hawezi kutembea, sasa anaweza tembea tembea. Huyu alikuwa amefungwa, hawezi kuwa huru, sasa anaweza fanya kazi zake, sasa anaweza fanya biashara yake, sasa anaweza enda mahali anataka, sasa anaweza fanya vitu vile anataka. Na maombi ya leo ambayo nataka kuomba ni maombi ya wewe uachiliwe, ni maombi ya wewe uachiliwe, ni maombi ya wewe ufunguliwe, ni maombi ya wewe uachiliwe, ni maombi ya wewe ufunguliwe, ufunguliwe ufanye biashara zako, ufunguliwe uendelee, ufunguliwe uinuke, ufunguliwe ujenge, ufunguliwe upanuke. Ni maombi ya wewe ufunguliwe. Pigia Yesu makofi mazuri. Nasema pigia Yesu makofi mazuri. Matendo ya Mitume 16 tulisoma asubuhi, nataka tusome hapo alafu tumalize. Nisome 19 tutilie mkazo 25 alafu tuombe. Sikiliza. Basi bwana zake walipoona ya kuwa Jumapili tutagusagusa hapo juu, lakini kwa sasa nataka niende kwa neno lakini. Sema lakini. 25 inaanza kwa kusema aje? Lakini, but. So nataka nikuonyeshe hiyo lakini inamaanisha nini. Acts of the Apostles chapter 16 verse number 16 verses number 19, number 19. Nataka tusome 19. Nasema basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limepotea. Number 1, andika kwa yule anaandika. Walipoona nini? Tumaini la faida yao imefanya nini? Imepotea. Number 1, wakawakamata. Andika hiyo. Sasa kuna kufanywa nini? Kuna kukamatwa katika roho. Wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota. Kuwakokota ni kuwapeleka. Namba 2, andika kukokotwa ama kupelekwa. Walikuwa wanajipeleka, sasa wanafanywa nini? Kuna tofauti ya kujipeleka na kupelekwa. Sijui kama maisha yako ni wewe unaipeleka ama unapelekwa. Namba 2 tumesema wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji, wakawachukua. Andika namba 3, wakawachukua. Geukia mwenzako mwambie unapaswa kujichukua. Geukia mwenzako mwambie unapaswa kujichukua, haupaswi kuchukuliwa. Geukia mwenzako mwambie unapaswa kujichukua, haupaswi kuchukuliwa. Wakafanya nini? Wakawachukua kwa makadi, wakasema, watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi, tena wanatangaza habari ya desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi. Makutano wote wakaondoka, wakawaendea makadi, wakawavua nguo. Namba ngapi hiyo? Namba ngapi hiyo?
Nambari ya 4, wakawafanya nini? Wakawavua nguo. Ni wao wamevua, ni wao wamejitoa nguo, wakatolewa nguo. Jumapili nitaenda kwa undani kuongea kuhusu hizi vitu ili uombe. Leo sitakwama hapo. Wakawavua nguo. Biblia inasema ya kwamba kwa nguvu. Wakatoa amri wapigwe kwa bakora. Nambari ya ngapi? Ya ngapi? Nambari ya 5. Wakaamuru wafanye nini? Wapigwe. So andika kupigwa. Geukia mwenzako muulize, nani yuapiga maisha yako? Geukia mwenzako mwambie, nani yuangusha vitu kwa maisha yako? Ni nani anaharibu vitu kwa maisha yako? Wakaamuru waweze kupigwa kwa bakora, na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani. Sema wakawatupa gerezani. Haya, andika wakawaweka gerezani. Nambari ya 6, wakawaweka, walijiweka ama waliwekwa? Ongea na mimi, walijiweka ama waliwekwa? Waliwekwa. Sawa. Geukia mwenzako muulize, umewekwa wapi wewe? Uliza jirani, umewekwa wapi? Wakawaamuru walinzi, walipokwisha kuwapiga kwa mipigo, wakawaweka gerezani, wakawaamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Andika nambari ya 7, kulindwa, ama andika monitoring spirit. Jumapili ijayo tutaenda kwa undani. Tunaona wakawaweka walinzi, wakawawekewa wasimamizi. Hii inaitwa monitoring spirit. Wawalinde sana wasitoke, si ndio? Geukia mwenzako mwambie, ni nani anakuchunga usipone? Ni nani anakuchunga usiende zaidi? Tuandike nambari 24. Naye akisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu. Andika nambari ya 8, akawafunga. So wakafungwa. Walijifunga, walijifunga, walifanya nini? Walifungwa, hawakujifunga kwa mikatale. Sasa 25 tunapoenda omba nayo, lakini kwa sauti kubwa sema lakini. Nasema kwa sauti kubwa sema lakini. Sema lakini. Sema lakini. Walifanyiwa vitu vingapi? 8. Walifanyiwa vitu vingapi? Ni vitu vizuri. Ni vitu vizuri. Kenye walifanyiwa ilikuwa mzuri, ilikuwa mbaya, si ndio? Lakini 25 inatuambia aje? Lakini hata kama waliwafunga, lakini waliwachapa, lakini wamewatesa, lakini wamewatoa nguo, lakini wamewawekea shida, lakini wamewaibisha, lakini na upande zako mwambie leo hata mimi naongeza, lakini. Ukiwa pamoja na jirani mwambie hata mimi naongeza, lakini. Salimia mtu mwambie lakini. Salimia mtu mwambie lakini. Mwambie ingawaje hauna pesa, lakini. Ingawaje mama iende vizuri, mwambie lakini. Patie tano ya choo, mwambie lakini. Mwambie lakini haujalipa karo la shule, mwambie lakini. Haleluya, una madeni mingi, mwambie lakini. Kuna mambo inasumbua mawazo yako, mwambie lakini. 25 inaanza kwa kusema lakini, kumaanisha ya kwamba haijalishi vile ambavyo waliwafanyia, lakini. Na leo nataka mtu aongeze lakini kwa maisha yake, hata kama maisha ni magumu, lakini. Hata kama shida ni kali, lakini. Hata kama uchumi ni mkali, lakini. Sema lakini. Kama zako mwambie nimeaibishwa, lakini, lakini, lakini. Ukaweza kumwambia landlord ameniambia Monday you will Mwambie lakini, mwambie lakini. Najaribu kutafuta vitu ambayo iko kwa mawazo yako ambayo si mzuri. Nataka kama uko na vitu 10, nataka kuongeza ya 11. Kama uko na mambo 5 na kusumbua na kuongezea ya 6, geukia mwenzako mwambie verse 25. Geukia mwenzako mwambie verses 19. Mwambie haitii moyo. Geukia mwenzako mwambie si mzuri. Mwambie verses 20. Si mzuri. Verses 21. Mwambie si mzuri. Verses 22. Mwambie ni mbaya. Verses 23. Mwambie ni mbaya. Verses 24. Mwambie ni mbaya zaidi. Geukia mwenzako mwambie ni verse ngapi mbaya kwa maisha yako. Mwambie vizuri ni verse ngapi ambazo ni mbaya. Saa zingine mbaya ni nyingi kushinda mzuri. Geukia mwenzako mwambie lakini verses 25 iko. Geukia mwenzako mwambie kuna verse 25. Sema leo, sema mwezi wa 6 ni mwezi wa verse 25. Sema verse 25. Sema verse 25. Weka mikono juu, sema verse 25. Sema verse 25. Sema haijalishi verses 19. Mwambie mwenzako kuna 25. Verses 20 kuna 25. Kuna verses nyingi hazitii moyo, lakini kuna moja inatia moyo. Haleluya! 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 Geuka mwenzako mwambie kuna verse twingi kwa biashara yangu ambapo hatutii moyo. Sema tu verse kwa kuvuliwa nguo, sema tu verse kwa kuchapwa, sema tu verse kwa kuaibishwa, sema tu verse kwa kuwekwa ndani. Geuka mwenzako mwambie tu verse tuko twingi. Mwambie lakini leo, sema leo nimefika 25. Sema leo nimefika 25. Sema leo nimefika 25. Verses 25. Natangaza iwe prophetic kwa maisha yako. Verses 25. Natangaza iwe prophetic kwa maisha yako. Nimekwambia mimi niko na chapter ngapi? Chapter karibu 5 mbaya. Chapter karibu ngapi? 5. Chapter 2018 yangu ilikuwa mbaya. At least 2019 haikuwa mbaya sana. 2020 mbaya. 2021 corona ikakuja ikasema sisi ndio verse 21. Ikakuja mwezi wa 3 kanisa za 2022 bado ikasema bado hatujamaliza, chapter ni nyingi, chapter ni nyingi mbaya. 2022 mbaya. 2023 mbaya. 2024 mbaya. Hey, kumbe imegongana na 2025. Tukaweza kumwambia imegongana na 2025. Guys, upate tena nyuma imegongana na 2025. Hey, hey. 2025 natangaza ni mwaka yangu prophetic katika jina la Yesu. Nasimama kutangaza hii mwaka ni verses 25. Oh, kumbe tuko mwaka wa 2025. Geukia mwenzako mwambie ni prophetic. Haya, tusomewe 25. Nani anatusomea 25? 25 inaanza ikisema aje? Lakini, sema lakini. Sema lakini. Sema lakini. Haya, tusomee kwa sauti.
Inasema hivi. Lakini panapo usiku.
Lakini panapo usiku. Haleluya. Geukia mwenzako mwambie lakini panapo usiku. Hey, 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 hey. Mwambie lakini panapo usiku. Mchana kelele ni mingi. Mchana wanaona kila kitu. Mchana hawajalala. Ndio kama sasa mwambie mchana.
Walikuwa wakiomba.
Mungu na kumwimbia nyimbo
Walikuwa wakiomba na kumwimbia Mungu.
za kumsifu.
Yes.
Na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu
Ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi,
la nchi, hata misingi ya gereza
misingi ya gereza ambayo walikuwa wameshikwa nayo ikatingizika.
ikatikisika. Na mara hiyo milango ikafunguka,
Milango ikafunguka, maana maombi iko na nguvu ya kutingiza. Namba 2, maombi iko na nguvu ya kufungua.
Vifungo vyao wote
Kile kilikuwa kimewafunga wote, vifungo vyao wote vikafanya nini? Vikalegea, vikawaachilia, wakaachiliwa katika jina la Yesu. Na ndio maana nimekuja kusema haijalishi hizo verses zingine zinaumiza, kuna verse 25 inaitwa verse ya maombi. Na naona saa hii ni usiku wa manane. Ndio kama zako mwambie hii ni mwezi ya usiku wa manane. Nasema ambia mtu hii ni mwezi wa usiku wa manane. Usiku wa manane walikuwa wanafanya nini? Usiku wa manane walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wanaomba nani? Walikuwa wanaomba nani? Baada ya maombi nini kafanyika? Misingi. Kwa nini misingi ilitingizika? Maana hiyo misingi ilikuwa ndio imewashika. Alafu walikuwa wamefungwa vifungo vikafanya nini? Sema nguvu ya maombi.
Nguvu ya maombi.
Sema nguvu ya maombi.
Nguvu ya maombi.
Unafikiria nini kingine ilifanyika? Yule askari ambaye alistaajabu na wao alibidi awachukue awapeleke lunch. Sema kujijengea jina. Ndio kama kuna laana ajiondolee na mapema. Ilibidi awapeleke kwake, akawapikia ili kama kuna ka problem isimfuate, maana aliona nguvu ya maombi. Ndio mwenzako mwambie maombi iko na nguvu. Wangapi wako tayari tuombe? Kuna kamsingi kanafaa tingizo, kuna kamsingi kanafaa tingizo, kuna vitu inafaa achilia maisha yako, kuna vitu inafaa achilia mawazo yako, kuna vitu inafaa achilia moyo wako, kuna vitu inafaa achilia mwili wako, kuna vitu inafaa kukuachilia. Nataka tuombe hiyo maombi ya kutingiza na ya kufungua vitu, tuachiliwe, tuende zetu. Pale kwa gereza ni wao walikuja ama ni kuletwa? Waliletwa.
Waliletwa.
Walikuja ama waliletwa?
Waliletwa.
Unafikiria walitoka aje? Nakumbuka wakati mmoja mwizi alitoroka. Alipotoroka akakimbia, akapita kwa hii kanisa, akaruka, akatokezea hapa, akapita kwa hii corridor. Siku hiyo ofisi yangu ilikuwa nafikiri ndio tulikuwa tunapanua kanisa kidogo. Ofisi yangu ilikuwa hapa. Akakimbia akaingia ndani ya kanisa na akarudi akaingia kwa ofisi, maana ofisi ilikuwa ndani ya kanisa. Alafu sisi tulikuwa tunajenga toilet. Tulikuwa tunafanya nini? Tulikuwa tunajenga toilet kule. Maaskari ndio wamekimbia mbio na mabunduki. Wamekimbia mbio, sisi tukabidi tufuate tuone ni nini mbaya. Tukafuata, kuangalia maaskari wameanza ingia kwa kanisa. Wewe ndio unaficha waizi. Wewe ndio unaficha waizi gani? Kumbe ameingia kwa ofisi mara moja, simu yangu ilikuwa kwa meza. Amechukua ameweka ndani yake. Hii kaambia askari hakuna mwizi hapa. Askari akaingia wapi? Kwa ofisi akamchomoa. Na usiende kuambia maaskari. Usiende kuambia maaskari. Hii vitu isikie polisi na mkubwa wako asikie maneno. Akaingia akafanya nini? Akamtoa. Mimi naona jamaa anatoka na mtu. Akiniambia kama pasta, kazi yako ni kuficha nani? Waizi. Nikasikia hata sielewi vitu. Wakapeleka mwizi. Sijui shetani gani akawaongelesha vizuri. Akasema hiyo pasta hapana. Hayo, si walikuwa wanataka mwizi. Si wamempata. Si waende zao. Mwizi naye alitoka na nini? Na simu yangu. Yeye naye kuna vile naye ananifix. Alitoka na simu yangu akafika huko akanyang'anywa kila kitu. Yote yote yote. Mimi nikachukuliwa. Nilichukuliwa hapa sijui na pingu. Sitawahi sahau na hiyo gari ya CID. Nikabeba nikasema ai ni nini hizi sasa? Tukaenda wewe pastor, wewe pastor, wewe pastor. Unajua Unajua nilirudi aje? Unaona ile Subaru? Nirudi nikiwa nimebebwa na Subaru, nilirudishwa hapa, nikaambiwa pole pastor. Lakini nilipelekwa, kurudi nilirudishwa vizuri, nikawekwa ndani ya Subaru nikiomba msamaha. Ndani Subaru mzuri ndani. Vile Paulo na Sila walipelekwa, sivyo walitoka. Natangaza mwezi hii ukiisha, usitoke vile umekuaga, usitoke vile umekuaga, umekuwa na kilio na shida na nini. Baada ya maombi ya hii mwezi, ubebwe na Subaru katika roho, uende na tofauti. Baadaye wakiletwa, waliletwa waizi, watu wabaya. Baada ya hiyo ofisa alisema twendeni mkule, twendeni mkule. Aliwabeba na gari yake vizuri. Ninaamini maombi ya mwezi huu ibadilishe vitu, ibadilishe vitu, ibadilishe vitu, ibadilishe vitu. Huyo CID mwenye tulisumbuana na yeye Mkamba, leo hii ni my best. Tuna communicate mpaka wa leo. Tunaongea kama ananiangalia nafikiri anajua ninaongea nini. Kupitia yeye anakuwa rafiki yake. Sasa yeye ni rafiki yangu mkubwa, yeye ni follower yangu mkubwa. Lakini mara ya kwanza mimi basi nikapeleka ID yangu. ID yangu najua imechanganya vitu mingi. Imechanganya vitu ngapi? Imechanganya Mungu, imechanganya Ubukusu na inachanganya Ukikuyu. Kuna baba ndani, kuna mama ndani, kuna Mungu ndani. Yako iko na hizo zote. Sasa akiangalia jina inamchanganya, nyumbani inamchanganya. Sasa anashindwa. Nasema hivi ndio wakora wanafanyanga. Tulisumbuana, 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 lakini nilitoka nikiwa nimebebwa na gari ya mkubwa. Najaribu kusema, wewe unafikiri nikiwa pale kulikuwaje? Kulikuwa na wasiwasi. Kwanza nasema ukichukue fingerprint zake. Ni nini baya? Ni nini gani sasa? Unataka kuniharibia life hiyo yote hiyo yote, lakini kuna verses 25. Ndio kama sasa mwambie kuna verse 25. Kuna verse ya maombi. Na kuanzia leo ninapomaliza, kuweni na verses 25 kwa maisha yenu. Wakikufanyia yote wakimaliza, ingia useme lakini hata kama mmenifanyia hivyo, nitaomba kwa jina la Yesu. Simama tuombe, simama sasa tuombe. Simama tuombe. Tuko verse 25. Ukiweza kumwambia tuko 25. Baada ya kuomba nini ilifanyika? Misingi ilitingizika, mikono yao ikafunguka. Chochote ambacho kilikuwa kimewashika kikafanya nini? Kikawaachilia, na wakajua hawa watu ni wa Mungu. Ninaongea hivi kwa sababu kuna watu mko na experience ya machungu. Ninaongea hivi kwa sababu kuna watu vitu havifanyiki kwa maisha yako. Ninaongea hivi kwa sababu kuna watu hata mnaambiaga Mungu, na nimeokoka, kwa nini mambo yangu iko hivi? Kuna watu vitu imefuatana kama Ayubu, ilifuatana mingi mbaya mingi mbaya, mwaka baada ya mwaka. Nilikuelezea hata mwaka jana ilipofika, nilianza kuambia Mungu, tafadhali fanya kitu Mungu. Miaka karibu 5 Mungu sijapumzika, sijapumzika hata kidogo. Mungu, kila mwaka ni kutengeneza baada ya kuharibiwa, ni kutengeneza. Mungu, hadi 2025 si hata mimi uniangalie, ninafanya kazi yako. Kumbe kulikuwa na verses 25. Dawa ni kuomba. Kwa kama zako mwambie dawa ni kuomba. Walipoomba wakiwa ndani ya shida, waliomba wakiwa ndani ya shida. Ukiwa ndani ya shida fanya nini? Omba. Nani alisema huwezi omba? Unaweza omba. Wamefungwa miguu lakini wanaomba, Baba ninakutukuza, Mungu ninakuita wewe ni Mungu. Wamefungwa mikono lakini wanaomba, mikono imefungwa na miguu imefungwa, lakini roho zao hazijafungwa. Maana maombi sio ya mwili, maombi ni ya roho. Hawakufunga roho, walifunga mwili na wakaomba. Hawakukuwa kwa manyumba zao, walikuwa gerezani, katikati ya waizi, katikati ya wauaji, lakini katikati yao wakaomba. Hawakuzuiliwa kuomba, waliomba na matatizo yao, waliomba wakiwa kwa shida, waliomba wakiwa na shida. Leo nimekuja kusema mwezi huu, ile shida uko nayo isikuzuilie kuomba. Wewe omba, Nataka tuombe, nataka uombe, nataka uombe. Hawakuruhusu uchungu wao uwazuilie kuomba. Usiruhusu uchungu unayopitia ikuzuilie kuomba. Usiruhusu kukataliwa unachokataliwa ikuzuilie kuomba. Usiruhusu shida unazopitia zikuzuilie kuomba. Usiruhusu ukosefu unayopitia ikuzuilie kuomba. Pamoja na shida zao waliomba. Waliwahi kusema tufungueni mikono tuombe. Walisema mmetufunga sawa, tutaomba. Miguu inaumia lakini wanaomba. Mikono inaumia lakini wanaomba. Wanaomba. Mungu anafanya miujiza. Na ndio maana niko na imani. Maombi iko na nguvu ya kufungua maisha yako. Maombi iko na nguvu ya kufungua vifungo ambavyo umefungwa. Maombi iko na nguvu. Maombi iko na nguvu ya kukutoa hapo penye umekwama. Maombi iko na nguvu. Nataka uombe. Nataka uombe. Nataka uombe. Maandiko yanasema usiku wa manane walifanya nini? Ongea na mimi. Usiku wa manane walifanya nini? Na mahabusu wengine wakafanya nini? Kumaanisha hawakuomba na sauti ya chini, waliomba na sauti kubwa mpaka wengine wakasikia. Mimi sitaki uogope mtu. Mimi nataka uombe kwa sauti. Nataka uombe kwa sauti. Nataka uombe kabisa, vitu ikuachilie kwa jina la Yesu. So tutawachana na keyboard, maana nataka kila mtu, nataka uombe. Uko tayari kuomba? Umeona vile maombi iko na nguvu? Haya, weka mkono wako wa kulia juu. Sema kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, mchana wa leo moyoni mwangu nimeliamini neno lako. Kwa kinywa changu nasimama kukiri neno lako juu ya maisha yangu. Bwana Yesu, kumekuwa nafasi nyingi kwa maisha yangu ya mateso isiyofurahisha, ya kuhuzunisha, ya vilio, ya kukataliwa, kuvuliwa nguo, kuchapwa na madeni, kuchapwa na matatizo, kuchapwa na mikosi. Baba, ni mengi ambayo nimepitia na hata sasa ninapitia, lakini maandiko inasema usiku wa manane Paulo na Sila wakaomba na kumsifu Mungu. Ninasimama kuomba katika jina la Yesu, maana walipoomba nguvu ya maombi ilionekana, waliachiliwa, waliwekwa huru na wakafunguliwa na wakatoka kwa hiyo shida. Maombi ya leo Bwana ni maombi ya mimi niachiliwe, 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 niachiliwe na kila kitu kwa maisha yangu ambayo umefungwa ifunguliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninasimama kumwomba Mungu kwa ajili ya maisha yangu. Ninasimama kumwomba Mungu kwa ajili ya nafsi yangu. Ninasimama kumwomba Mungu kwa ajili ya nafsi yangu. Iachiliwe, ifunguliwe, iachiliwe, ifunguliwe katika jina la Yesu. Weka mikono yako pamoja, anza kuomba sasa, anza kuomba sasa. Kila mmoja anaomba, mpaka watoto, mpaka watoto. Hatuombi tukiwa tumeketi chini, tunaomba tukiwa tumesimama. Weka hiyo mikono pamoja, ombea maisha yako. Hawakuwa wanaombea watu, walikuwa wanajiombea. Hawakuwa wanaombea wamama, walikuwa wanajiombea. Chukua nafasi ya kujiombea, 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 chukua nafasi ya kujiombea. Anza kujiombea, anza kuombea maisha yako, anza kuombea maisha yako. Ni vifungo vya aina gani vimefunga maisha yako? Ni vifungo vya aina gani? Umefungwa na vifungo, vifungo vya magonjwa, vifungo vya Vifungo vya kukataliwa, vifungo vya kutokuendelea, ni kufungwa, umefungwa usiendelee, umefungwa usipanuke, umefungwa usiinuke, umefungwa usifanye vizuri, umefungwa usiolewe, umefungwa usioe, umefungwa usizae, umefungwa usipate promotion, umefungwa ubaki pale pale, umefungwa ukae vile vile. Maisha yako haina mabadiliko, njia zako hazina mabadiliko, biashara yako haina mabadiliko, maana kuna kifungo ambacho umefungwa. Paulo na Sila ingawaje walikuwa wamefungwa, waliomba, waliomba, waliomba. Hata na wewe omba, hata na wewe omba, hata na wewe omba. Waliomba, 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 misingi ikatikisika. Waliomba, misingi ikatikisika. Waliomba, misingi ikatikisika. Ikatalababashanda. Omba hata na wewe, omba hata na wewe, omba hata na wewe, wacha kunyamaza. Omba hata na wewe, misingi ya magonjwa itikisike, misingi ya shida itikisike, misingi ya kudharauliwa itikisike, misingi ya ukosefu itikisike, misingi inayosumbua ndoa yako itikisike. Weka mikono pamoja, weka mikono pamoja, lazima weka mikono pamoja, wacha kunyamaza. Kanisa ni kubwa, omba. Kanisa ni kubwa, omba. Jiombee, jiombee, jiombee. Watu wanaomba, watu wanaomba, watu wanaomba. Jiombee, jiombee, usinyamaze. Jiombee katika jina la Yesu. Atalababa shanda, ikatalia babu shanda raba, ikatalia barabu sanda rabaza, katalaba sanda, rikra baba shanda rabazia, rikra baba shanda rabazia, ikatalaba sanda rabazaya, ikatataraba zikatila babuyo, makatalaba bashinda, makatalaka baba sanda. Pambana kabisa, pambana kabisa, pambana kabisa, usinyamaze, pambana kabisa, pambana na hiyo misingi mibaya ambayo imeshikilia maisha yako. Bomoa hiyo misingi mibaya, bomoa hiyo misingi mibaya ambayo inakuzuilia kuendelea. Bomoa hiyo mipaka ambayo inakuzuilia kuendelea. Walipoomba waliachiliwa, walipoomba waliachiliwa, walipoomba waliachiliwa. Maombi iko na nguvu, maombi iko na nguvu ya kusababisha uachiliwe. Sijui ni nini imeshika maisha yako, sijui ni nini imeshika vitu vyako, sijui ni nini leo. Omba, omba itakuachilia. Omba, wacha mchezo, omba, omba katika jina la Yesu, omba katika jina la Yesu. Waliomba misingi ikatikisika, waliomba misingi ikatikisika, waliomba kuta zikaanguka, waliomba kuta zikaanguka, malango ikafunguka. Mahali walikuwa wamefungiwa ndani ikafunguka hiyo milango, wakatoka. Walifunguka, wakatoka, waliachiliwa. Maombi iko na nguvu ya kusababisha uachiliwe. Wacha kunyamaza, wacha kunyamaza, omba wewe, omba, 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 omba.
Watu wanaomba, watu wanaomba, endelea kuomba katika jina la Yesu. Kila misingi mibaya ambayo imeshika maisha yako uachiliwe katika jina la Yesu, uachiliwe katika jina la Yesu. Iachilie maisha yako, iachilie nyumba yako, iachilie vitu vyako, uachiliwe katika jina la Yesu, uachiliwe katika jina la Yesu. Waliachiliwa, walifunguliwa, vifungo vikafunguka katika jina la Yesu, vifungo vikafunguka katika jina la Yesu, na ukuu wa Bwana ukaonekana, na ukuu wa Bwana ukaonekana, na ukuu wa Bwana ukaonekana. Natangaza mwezi huu, natangaza mwezi huu, haijalishi yale ambayo umepitia, ukiomba, ukiomba itakuwa sawa, ukiomba itakuwa sawa. Hatuambii akina Paulo walikuwa wanalia, hatuambii walikuwa wanaomboleza, ingawaje walikuwa na shida, waliomba. Ingawaje walipitia aibu, waliomba. Sijui ni nini umepitia, omba katika jina la Yesu, omba katika jina la Yesu. Waliomba kwa sababu hawakuwa wanataka kukaa pale siku nyingi, ndio maana waliomba. Hata wewe omba, unatoka katika jina la Yesu. Hata wewe omba, unatoka katika jina la Yesu. Hata wewe omba, unatoka katika jina la Yesu. Unatoka mahali umewekwa. Waliwaweka gerezani, lakini maombi iliwatoa, lakini maombi iliwatoa. Natangaza kupitia maombi, mahali wamekuweka, natangaza maombi ikutoe, ikutoe, maombi ikutoe, maombi ikutoe. Hawakuombewa, walijiombea. Hawakuombewa, walijiombea. Si ni wakati wa wewe kujiombea, ni wakati wa wewe kuomba. Uachiliwe, uachiliwe, maisha yako iachiliwe, vitu vyako viachiliwe, uachiliwe, mawazo yako iachiliwe, mawazo yako iachiliwe, mawazo yako iachiliwe, maisha yako iachiliwe katika jina la Yesu Kristo. Weka mkono yako juu kama umeketi chini, simama juu. Ikatalabazanda. Sema, Bwana Yesu, naomba neema ya kuendelea kufunga na kuomba. Sema, Bwana Yesu, nijaze na neema ya kufunga na kuomba. Hii ni mwezi wangu ya kuomba. Maisha yangu haitabaki vile, haitabaki pale. Nakataa kubaki pale pale, nakataa kukua vile vile. Lazima kuwe na mabadiliko, lazima kuwe na mabadiliko. Yakobo akamwambia malaika, sitakuachilia usiponibariki, usiponibadilishia jina, usiponibadilishia maisha. Sema, maombi yangu ya mwezi huu sitanyamaza mpaka vitu vitendeke, mpaka vitu vitendeke, mpaka vitu vitendeke. Mawazo yako yaachiliwe, maendeleo yako yaachiliwe, wokovu wangu uachiliwe, maisha yako yaachiliwe, maombi yako yaachiliwe katika jina la Yesu. Huduma yako yaachiliwe, maendeleo yako yaachiliwe. Natangaza kuachiliwa mwezi huu kupitia maombi. Natangaza kila vifungo kwa mwili wangu vimekatika, vimekatika, vimekatika. Ninatoka kwa jina la Yesu. Sema natoka kwa madeni, sema natoka kwa magonjwa, sema natoka kwa kudharauliwa, sema natoka kwa ukosefu, sema natoka kwa mahangaiko, sema natoka, sema natoka. Mara ya kwanza natoka, mara ya pili natoka, mara ya tatu natoka, mara ya nne natoka, mara ya tano natoka, mara ya sita na mara ya saba. Toka katika jina la Yesu, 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 toka! Achiliwa, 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 achiliwa! Mawazo yaachiliwe, mawazo yaachiliwe, ndio hiyo mawazo inaachiliwa, ndio hiyo mawazo inaachiliwa, mawazo iliyoshikwa inaachiliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila maumivu kwa mwili ndio inatoka, nasema toka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Yesu. Inua mikono yako juu, funga macho. Natangaza msako wa moto wa Roho Mtakatifu. Natangaza msako wa moto wa Roho Mtakatifu. Natangaza msako wa moto wa Roho Mtakatifu. Iteketeze kila kamba za kuzimu. Iteketeze kila kamba za madeni. Iteketeze kamba ya magonjwa. Iteketeze kamba ya rejection. Iteketeze kamba ya kudharauliwa. Iteketeze kamba ya matatizo. Iteketeze kamba ya kushindwa. Teketea, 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 chomeka, chomeka. Hizo kamba zote zichomeke. Chomeka, chomeka, chomeka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hizo kamba zote zimefunga, kamba ya matatizo ya mwili, kamba ya kuumwa na mgongo, kamba ya kuumwa na tumbo, kamba ya magonjwa kwa mwili, kwa damu, kwa jina la Yesu ninaikata, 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 ninaikata na ninatangaza uachiliwe, uachiliwe, uachiliwe. Unapoondoka hapa, enda uone mabadiliko. Asante Yesu kwa kuwa umetenda. Chukua dakika moja, mwambie Yesu asante kwa sababu umenitendea. Chukua dakika moja, mwambie Yesu asante. Asante Yesu wa baraka. Asante Yesu wa baraka. Asante Yesu umenitendea. Asante Yesu umenitendea. Asante Yesu umenitendea. Asante Yesu umenitendea. Asante Baba umenitendea. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, sema amen. Patie Bwana Yesu makofi mazuri. Patie Bwana Yesu makofi mazuri. Si niseme umebarikiwa sana. Tunaendelea na kuomba. Endelea kuomba nyumbani, endelea kuomba. Pia na wewe mtazamaji wangu, endelea kuomba, kwa sababu maombi iko na nguvu katika jina la Yesu. Mungu akubariki, Mungu akutende mema. Kufikia hapo, naomba kufika tamati ya ujumbe wetu wa siku ya leo. Tunapokamilisha, tukutane nawe tena kesho asubuhi katika kipindi cha kuelimishwa na neno la Mungu. Kutoka hapa kwetu tunasema umebarikiwa katika jina la Yesu. Tupatie Yesu makofi mazuri.